The war in Ukraine is consuming an enormous amount of ammunition and depleting Allied stockpiles. The current rate of Ukraine's ammunition expenditure is many times higher than our current rate of production.
Brussels. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Jens Stoltenberg amesema Ukraine inatumia risasi kwa haraka zaidi kuliko wanachama wa muungano huo wa kijeshi wanavyoweza kuzizalisha. Amesema NATO itaongeza malengo yake ya ugavi wa silaha huku kukiwa na upunguaji wa haraka wa hisabu yake katika vita vya Ukraine, na ametoa wito wa uwekezaji katika uwezo wa uzalishaji. Stoltenberg pia amesisitiza kwa mara nyingine tena uungaji mkono wa NATO kwa Ukraine. Ugavi wa risasi umekuwa jambo la kutia wasiwasi kwa vikosi vya Ukraine na Urusi kwa miezi kadhaa sasa. Wakati huo huo, Stoltenberg amegusia pia masuala mengine kuhusu vita hivyo na kusema miongoni mwa mambo mengine kwamba anataraji utoaji wa ndege za kivita za NATO kwa Ukraine kuwa mada ya majadiliano kwenye mkutano unaofanyika leo Jumanne mjini Brussels. Serikali ya Ukraine imekuwa ikitoa wito wa kupatiwa ndege za kivita zinazotengenezwa magharibi tangu kuanza kwa mzozo huo.
Kiev. Mashambulizi makali ya makombora ya vikosi vya Urusi yameripotiwa leo katika mji wa Bakhmut ulioko mashariki mwa Ukraine. Maafisa wa jeshi la Ukraine wamesema hayo leo mnamo wakati vikosi vya Ukraine vikitarajia mashambulizi zaidi ya ardhini ya vikosi vya Urusi. Naibu kamanda wa kikosi kimoja amesema ulinzi mkali umeimarishwa katika maeneo ya Bakhmut na watu wenye majukumu ya kijeshi pekee ndio wanaruhusiwa. Kwa hivyo raia wanaotaka kuondoka wanaweza kushambuliwa. Kwa miezi kadhaa vikosi vya Urusi vimekuwa vikifanya mashambulizi makali kwa lengo la kukamata Bakhmut na jimbo zima la Donetsk, hali ambayo imesababisha uharibifu mkubwa. Ikulu ya rais wa Ukraine imekiri kuwa mapambano yamekuwa magumu eneo hilo.